Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teddy. Baada ya matokeo ya form 2 kutangazwa leo tarehe 15 mwezi wa kwanza 2022, mimi ninachokifanya mahali hapa ni kutaka kuonesha jinsi ya kutazama matokeo hayo. Kwanza nawapongeza wanafunzi wote kwa kazi nzuri, especially kwa wale ambao wamefanya vizuri, lakini pia kwa wale ambao hawajafanikiwa kufanya vizuri, kuna option zaidi ambazo nazitoa kwangu katika hii channel. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza unatembelea, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Utachokufanya, utaingia katika search engine yako yoyote, Google yoyote ambayo unaitumia. Kama mimi mara nyingi natumia hii Google Chrome, kwa hiyo utaikliki, na ukikliki hapa utakuja hapa katika search, utaandika neno kama lifuatalo. Utaandika NECTA, right? Ukiandika necta.go.tz then uta search. Ukisearch utasubiri kwa muda, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanatafuta hayo matokeo, kwa hiyo mtandao ambodi unasakwa sana. Na kisha search ukifika kama ifuatavyo, utakuwa katika ukurasa baraza la mitihani na utascroll mpaka sehemu pameandikwa news, ambapo hapo utachokuja utakuja kukliki hapa wameandika matokeo ya upimaji wa kitaifa kidato cha pili, ambapo utakliki hapa kama kufungua. Ukikliki kama kufungua utasubiri kwa muda, then utaona shule zote zitakuwa zimekuwa open hapa, zitafunguka zote. Zikifunguka zote, wewe cha msingi utachotakiwa kufanya sasa ni kusearch au kutafuta ile shule yako ambayo umesoma wewe au mtoto wako amesoma au ndugu yako ambaye unamtafutia matokeo yake amesoma mahali hapa. Ukishafika, mfano umefika hapa, bado inaendelea kufunguka. Kwa hiyo tuchukulie kwamba labda shule ambayo unaitaka iko mahali hapa. Labda shule fulani unaikliki, click, subiri, mtandao uko una uzito kidogo, lakini kimsingi matokeo yameshatoka kama hivi, na ukikliki ile shule itafunguka na utaweza kumuona mtoto wako ambaye ulikuwa ukimtafuta au ukitafuta matokeo yake, au kama sio mtoto wako labda ni wewe mwenyewe, ukikliki shule husika basi unafanikiwa kuona matokeo yako. Na kama kuna swali au kitu chochote ambacho kinahusiana na matokeo, niombe uandike katika comment ili iwe rahisi kukusaidia kupata kila.